Yo, what's up? It's a good day today. I wanted to tell you three people that can win the election bila kutumia nguvu nyingi, without using any effort. Any easily unaweza mdefeat Ruto without a lot of campaign, a lot of endorsement. Hao ni watu ambao wanaweza shinda election bila kutumia nguvu nyingi, wakamchapa Ruto na chini, yaani wakionekana tu kwenye ballot box wanashinda. Mtu wa kwanza ni Mike Sonko. Mike Sonko si lazima atumie nguvu nyingi kumchapa Ruto chini, yeye anatumia nguvu kidogo kwa sababu asha create audience nyingi, watu wengi wanamuelewa, alafu yeye mwenyewe atumia jina la Mike Sonko ambaye iko universal, yani ushanielewa, hajajiweka kwenye categories. Sasa Mike Sonko anaweza kumchapa anytime any day, anaweza kumpiga ma knockout Ruto mpaka chini in terms of election. Number two, tunamwangalia Rigathi. In case Rigathi 2027 apie kwenye election, anaweza kumchapa ma knockout ya kueleweka chini chini chini, unless kura ziibiwe, unless, lakini anamchapa knockout asubuhi na mapema. The third person ambaye anaweza mchapa Ruto without kutumia nguvu nyingi ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka yeye kuna watu wengi behind wanaweza msaidia, na ODM ikimsupport anaweza fika mbali. Hawa ni watu watatu ambao wanaweza kutumia bila kutumia nguvu nyingi, asubuhi na mapema wanamchapa knockout Ruto. Sasa kuna wale ambao wanatumia nguvu kidogo kumchapa Ruto, ambao ni mtu mmoja anatumia tu nguvu kidogo. Hao wengine hawatumii nguvu, lakini huyu atatumia nguvu kidogo, lakini anaweza mchapa Ruto ni Babu Owino.